Law includes taking suspects to court.
Na viongozi wa chama cha DCP kwenye kaunti ya Murang'a wamemshutumu vikali kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kufuatia kauli yake dhidi ya mkewe aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua. Wakiongozwa na naibu mwakilishi ama mshirikishi wa DCP Samuel Mwangi Kifeti, wamedai kwamba kauli hiyo ilikuwa sawa tu na kuendeleza dhuluma za kijinsia kwa kudai kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na askofu mmoja ambaye hakumtaja jina. Wamemtaka Ichung'wah kuomba msamaha huku akilikosoa pia kanisa kwa kusalia kimya kuhusiana na suala hilo.
Ningeomba Kimani Ichung'wah apatie Mama Dorcas heshima ile anastahili, kwa sababu Mama Dorcas ni mchungaji yule ambaye amepakwa mafuta, amechaguliwa katika dini, na pia tunajua vile huyo mama ametusaidia. Kama huyo mama ndiye alikuwa anaongoza ile kampeni ya Boy Child, na tukiangalia ile kampeni alifanya katika Boy Child, vijana wetu na pia wazee wetu walikuwa wanalala kwa barabara kwa sababu ya unywevu ya pombe, na tulikuwa tumeona ile kazi mzuri alikuwa amefanya.
Tungetaka kuuliza Kimani Ichung'wah, mahali popote ulipo, tunaomba uombe msamaha kwa Dorcas Rigathi, umwambie umekosea na umwambie akusamehe. Dorcas Rigathi ni mama wa heshima, mama wa kanisa na atakusamehea.
Tukiongea inasemekana tunaongea vibaya. Sisi tumesimama kidete bila woga na tunasema Kimani, tumekupea 48 hours from today. Murang'a DCP Party Fraternity and the leaders you are seeing here, we have given you ultimatum of 48 hours. If you don't withdraw, kama hutatoa hiyo matamshi, sisi tutakupeleka kotini.
Wenye wanasikiza wanaume wakitusi wanawake ama wanawake wanatusi wanaume, ningeomba kwa heshima muingilie hiyo maneno, mwache kunyamaza, mseme kitu kama ni baya ni baya, na tutupilie hiyo maneno yote. Msikae mnakula taksi ya wananchi na muongei.
Kwingineko ni kwamba taasisi ya utafiti wa